Naam, swala kabisa mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba tunarejea na mjadala komavu sana hapa studioni, na ambapo tayari namuona mgeni ameshafika ambaye anafahamika kama Cheruiyot Kemboi, ambaye ni mzalishaji wa filamu na pia ni msanii. Kama kawaida, kama dawa, kila siku ya Ijumaa tunaangazia swala la utamaduni wa jamii ya Kikalenjin siku ya leo, na ambapo nitakuwa peke yangu. Rugaival kidogo hajihisi vizuri kiafya, na kwa hivyo nitakuwa nazungumza hapa na mgeni ambaye tayari ameshafika studioni na atakuwa anatueleza kwa kina zaidi kuhusiana na utamaduni wa jamii ya Kikalenjin. Ikumbuke kwamba jamii ya Kalenjin wanafahamika sana kwa kutengeneza vitu kama nyungu kupitia mbinu za kitamaduni, na pia vile vile ni wafugaji wa mbuzi na kondoo. Sijui kama nimekosea. Cheruiyot Kemboi.
Haujakosea kabisa.
Naam.
Sisi ni wakulima. Sisi tunafuga mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na vile vile kuku.
Na vile vile kuku.
Na
Karibu sana kwenye studio za TV47.
nafurahi kuwa hapa.
Kuna maswala aina ainati ambayo Wakenya wangependa kufahamu zaidi katika kipindi hiki cha utamaduni ama utamaduni wetu.
Naam. Naam. Naam.
Na ningeanza na swali moja tu hapa ambalo ni nyeti hasa kuhusiana na kabla mwanaume hajaoa katika jamii ya Kalenjin wanazingatia nini hasa?
Ikumbukwe kwamba Wakalenjin ni Nilotes. Wako katika Rift Valley. Na they are pastoralist and they are farmers. Hiyo ndio kile wanategemea kwa kuishi kwao. Swali lako nitaijibu kulingana na maono yangu na kulingana na what's in the public domain. Kwanza, wazee wanahimiza wavulana wao kuona tabia. Ni tabia gani huyu msichana mwenye anatakiwa kuwa katika hiyo familia anazo? Je, ana tabia mbaya? Ana tabia mzuri? Na kwa kawaida kila ambacho kinaangaziwa zaidi ni tabia mzuri. Sio tu kwa Wakalenjin bali kwa kila jamii Kenya. Vile vile kuna kuangalia the ukoo, the clan, are they related in any way? If they are, unajua katika mila ya Afrika hauruhusiwi ama haupaswi kuoa yule ambaye mko na blood strings together. In one way or another, you are relatives because you have one root. Tunaelewana?
Sasa hapo kabla hujasonga mbele, Mkenya angependa kufahamu zaidi, mtu labda mwanaume hafai kuoa katika clan gani na gani hasa katika jamii ya Kalenjin, kwa sababu kuna kabila kama 11.
Naam. Naam. Hakuna, it's not distinct that you should not marry from this clan. What you should not just do, you are not supposed to marry from your own clan. Kwa mfano, tuseme my clan, for example, inaitwa Babuserek, for example, which that is my clan. I cannot marry from that clan, from Babuserek, because we are kin, we are relatives. Another example of a clan is we have a clan called Narachek. You should not marry from that clan of Narachek if you are from that clan of Narachek. If I'm from Babuserek and the lady I want to marry is from Narachek, I'll absolutely have to marry her because we are from two diverse and different clans.
Na sasa mtu akioa katika clan ambayo tuseme wana uhusiano wa kidamu, kuna kitu yote mbaya ambayo itafanyika?
Kwa kawaida inatokea. Unaweza pata wamezaa watoto ambao ni viwete kwa mfano, ama unaweza pata wakose kuzaa kabisa. Yeah.
Na je, umewahi kusikia kisa kama hicho kimetokea labda kwa rafiki wako, tuseme kwa jamii na ndugu na vitu kama hivyo?
Naam, nimewahi kusikia pale kwetu nyumbani kulitokea, kuna jamaa alioa kutoka ukoo yetu sasa, kwa ukoo yetu ndani ndani kabisa. Ilibidi wazee wakuje wakae waone tutafanya nini. Na wakawa na solution kwamba they'll have to return the girl back home because they are relatives.
It's like marrying your sister.
Na tayari walikuwa
It's impossible. Yeah.
Na tayari walikuwa wamesha nini? Walikuwa wameshapata watoto.
Wajua sasa hawakuwa wamepata, hawakuwa wamezaa watoto. Alikuwa tu ameleta kwao nyumbani aonyeshe huyu ni yule ambaye nataka kumuoa. Unajua kabla hujaoa huko kwetu kuna vitu ambazo unazingatia, na ya kwanza kabisa kabisa ni hiyo clan. Unafaa kujua unaoa kutoka kwa clan gani, ukoo upi. Naam.
Ni maswala magumu sana hayo. Nina swali nyingine.
Naam.
Je, ni mchakato upi hufuatwa wakati mvulana anataka kuoa msichana? Je, kuna tambiko yoyote ama hatua ambayo hufanyika?
Kulingana na tambiko inategemea mtu anatoka wapi. Kuna jamii kwa mfano wa Kipsigis, tuseme kwa mfano hawana tambiko. They don't have the rituals. And you may find the Nandi have the rituals. Same case to the clan. Utapata ya kwamba kuna ukoo ambayo inafuata sana tambiko na kuna ile ukoo ingine haifuati sana tambiko. So inategemea mahali mtu anatoka. Kwanza swali lako ambalo lilikuwa linaongelelea tambiko, kuna zile steps ambazo unafuata wakati unataka kuoa ama kama mvulana.
Kama mvulana.
Kwanza lazima ukuwe mvulana. Kuna umri ambao unafaa kuwa umefika, uko na uwezo wa kulinda familia. Are you a man? Because in African setup, a boy cannot marry. That's a general knowledge.
Unaposema kwamba kijana hawezi akaoa, kuna labda kuna umri ambayo mtu anafaa kufikisha, ambayo wazee wanasema kwamba wewe ukifikisha umri wa miaka 26 ama 27 sasa umeshakomaa. Ama pia kuna kuzingatia mali ambayo umeweza kukusanya ndiposa uweze kustahimili kulea familia na kukuza familia.
Hatuzingatii miaka sana. Unaweza kuwa uko na miaka 25 ila hauna kile ambacho utalisha nayo familia. Unaweza kuwa uko na miaka 20 na already you have a farm, you have some few cows, you have some few goats, so you already have ability and strength to take care of the family.
Naam.
So hatuzingatii miaka sana. Naam.
Sasa katika mchakato huo sasa wa mvulana kuelekea kwa kina msichana, kuna hatua ambazo zinafuatwa, tuseme baada ya kujuana, sasa kijana anafaa kwenda kwa kina msichana, ama mnafanya namna gani? Hebu tuelezee tu kwa kina.
Kwanza ni kujitambulisha. Hawezi mpeleka msichana mwenye you just got from the street and take her home. Si mnajuana kwanza. Ile tunaita courtship. Alafu unampeleka nyumbani, unamtambulisha kwa wazazi. Unamwambia ya kwamba huyu ni fulani na fulani, anatoka sehemu fulani, tumejuana na yeye muda wa tuseme miaka 3.
Mbona umetaja miaka 3? Haiwezi kuwa miezi 6 ama miezi 3.
Okay, inaweza kuwa hata mwaka moja, miezi 3, lakini even generally miaka 3 is the maximum, of which kitambo watu walikuwa wanatafutiwa mabibi zao katika mila zetu. Why? Walikuwa wanatafutiwa mabibi zao kulingana na, unajua wazee ndio walikuwa wanakuja wanaona familia hii iko na, it has good morals, wamefunza watoto maadili, na familia hii hawajafunza watoto maadili. Hiyo ndio ingezuia msichana wa hiyo familia kukuja katika hii familia. You know we have things like witchcraft, so unajua katika pale kijiji hawezi kosa kusikia ya kwamba kuna familia iko na witchcraft. So ukileta katika familia yenu utakuwa umeleta tuseme laana, na utakubali watoto wako walaaniwe kweli?
So itabidi utafutiwe yule msichana ambaye ana maadili mazuri. Baada ya kutafutiwa ama baada ya wewe kupata, kuna kile tunaita koito.
Naam. Koito.
Yeah.
So hiyo ndio hatua ya kwanza ama ni hatua ya pili?
Hiyo ndio hatua ya pili. Koito sasa ndio wazee wanakuja. Wazee wa kijana wanaenda kwa msichana, kwa kina msichana.
Kwa kina msichana.
Wanaenda wanasema ya kwamba tumempenda huyu msichana wenu na we would like her to be part of our family. You see? So they start the negotiation, or can you say dialogue. Wanazungumzia jambo hilo kwamba watatoa mahari kiasi gani. Huku kwetu mahari sana sana ni ng'ombe. Kulingana pia na sehemu, kulingana, you know, see we have sub-tribes. Kulingana na sehemu mtu anatoka, tuseme kwa mfano kwetu natoka Kipsigis, Bomet. Huku kwetu tunachukua mahari ya ng'ombe 5.
5.
Ng'ombe 5. So wazee wataenda kwa kina msichana, wanaongea, wazee wanaongea wakiwa nje.
Naam.
Mali kwa tuseme chini ya mti, wanazungumza, wanazungumza, wakubaliana ya kwamba tuko na ng'ombe 5, ama wanaweza hiyo familia ya msichana wanaweza sema tumesomesha msichana wetu, so tunataka ng'ombe 7.
Naam. 7.
Yeah, of which it will be impossible. So they have to communicate, they have to collaborate and talk together. Wanafaa kujadiliana way forward. Wakishakubaliana, wale wazee wenye wametoka kwa kijana hawawezi kuingia ndani ya nyumba kabla hawajakubaliana.
Naam.
Wanaongea hapo nje, wazee, hiyo ni wazee, ni wazazi from both sides, uncles, maybe some 1, 2, 3 village members wenye wamekomaa. Baada ya hiyo wakishakubaliana wanaleta ng'ombe, some 2 goats, alafu way forward. Long time we used to have traditional weddings, but nowadays unaona vitu zimebadilika, vitu zimebadilika. So wanapanga harusi, they set a date, that's after they have paid the dowry. They set the date, alafu wanabarikiwa. Tuseme siku hizi the technology has changed, so tuseme kwa mfano wanabarikiwa katika kanisa. Kitambo walikuwa wanabarikiwa na wazee ambao wamekomaa, ambao au pia hiyo ndio ilikuwa kazi yao sana sana. Mwisho kabisa, ushauri kutoka kwa wazee. Wazee necessarily doesn't have to be men. Wazee wa mama wanamshauri msichana jinsi ya kuishi kama mwanamke, mwanamke bomba, mwanamke mzuri, na wazee anawajibika
Anayewajibika katika masuala ya upishi na jikoni.
na jikoni, mambo kama hayo, kulea watoto, kutangamana katika kijiji, kulima, mambo kama hayo. Mzee kijana pia anapewa bakora. Hiyo ni ishara kwamba yeye sasa ni head of the family.
Naam.
Bakora saa ni ishara ya head of the family. Naam, sio ya vita.
Sio ya vita. Na sasa harusi ikishakamilika sasa ni hivyo sasa wameruhusiwa sasa kwenda kuanzisha familia yao.
Ya,
So hakuna kitu kingine ambacho kitafuata.
hakuna kitu kingine kitafuata. Hakuna kitu kingine sana sana.
Naam, tukiachana na hayo maswala kuhusiana na ndoa na harusi kufanyika, tofauti kubwa unahisi kwamba mila na tamaduni ambazo zilikuwa zinatumika kitambo na sasa hivi kuna tofauti kubwa ambayo labda imechangia marriages kuvunjika, watu wanapooana, ndoa, masuala kama hayo?
Naam. Kulingana na mimi, tamaduni za kitambo zilikuwa muhimu sana.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua pia kitambo kulikuwa na circumcision. Kwa mfano, circumcision ya boys, ya wavulana, walikuwa wanatengwa mahali fulani. Na sio eti kutengwa tu, wanatengwa, wanafundishwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kufanya kazi. So walikuwa wanafundishwa ukisha kuwa mzazi, these are the do's and these are the don'ts. Najua siku hizi Watu wanapatana tu mwezi, vile nilikuwa nakuambia hapo awali kwamba tunahitaji, ulikuwa unauliza kwa nini miaka 3. Miaka 3 ni kwa sababu watu wajuane. Tumejuana na huyu kwa undani zaidi, tumejuana na huyu leo, wiki ijayo nishampeleka nyumbani, tushazaa watoto, so it means hatukuwa na good foundation ya kujuana.
Kwa undani zaidi.
So zile old traditions zilikuwa zinachangia sana sana sana.
Ilikuwa inasaidia.
Unlike sahi, nowadays you don't find people sitting and listening to elders. Unafika kwa nyumba, kila mtu ako kwa simu, anafanya vitu zake, so kidogo inakuwa ngumu. Unajua kitambo watu walikuwa wanakaa, wanasikiza hadithi, story, such and such. Naam.
Na kando na masuala hayo ya ndoa, ningependa kufahamu kijana anapotahiri walikuwa wanapelekwa msituni kwa muda upi?
Naam.
Hebu tueleze pia, na labda mvulana alikuwa hafai kufanya nini na anafaa kufanya nini wakati ambapo anatahiri.
Naam. Kitambo, kabla, before colonization and before Christianity, vijana walikuwa wanatengwa. Vijana, both ladies and boys, walikuwa wanatengwa kando na wale kando, of which the lady side is nowadays brushed down, imeenda, FGM is over. So the wavulana walikuwa wanatengwa kwa msitu, sio kwa msitu per se, but a seclusion, a secluded area, sio msitu. Na katika pale secluded area, pale mali wametengwa, wanafundishwa jinsi ya kuishi. Sasa we ni mwanamme, kuna yale ambayo hufai kufanya. Kwa mfano, hufai kukaa karibu na wanawake. I know that may look contradictory. Sometimes unaweza pata kuna we ni mwanaume peke yako na umekaa na wanawake wanapiga gumzo.
Unapiga gumzo.
So kuna ile gumzo ambayo haikuhusu, ni gumzo la wanawake. So it was a sign of respect. Sio unaweza pata amekaa pale anataka kupumua, waelewa? So anapumua ukiwa hapo, so unafaa kuwa na heshima. Unaweza pata amekaa vibaya, so it was a sign of respect kuonyesha kwamba unamheshimu. Pale ndani pia walikuwa wanafundishwa jinsi ya the roles of men in the society, jinsi ya kulinda jamii. Unajua kitambo kama mwanaume sasa, when the intruders comes, you should protect your community.
Kama mwanaume sasa wa boma.
Going to look for the cattle, it's not cattle rustling. It was just a sign of to show you are strong enough and you can feed your family. It was not, haikuwa kwenda kuiba ng'ombe. Tunaita kebortuga.
Kibortuga.
Kebortuga ni kuleta. Haikuwa kuenda kuiba, ni kuenda kuleta.
Kwenda kuleta mifugo.
Naam. Naam, so it was not considered as theft. Yeah. Alafu vile vile wanafundishwa jinsi ya kukaa kama mwanamume. Unajua kuna yale mambo ambayo mwanaume hufai kufanya na kuna yale unafaa kufanya. Like wife beating, that was not necessary. Unafundisha kwamba kukiwa na changamoto katika familia, wafaa kuita wazee mkuje, kutoelewana, wafaa mkuje muongee, muone jinsi ambayo mtakabiliana na changa hilo.
Kutoelewana.
Naam.
Na je, kulikuwa na chakula spesheli ambayo labda wanaume ambao wametahiri walikuwa wanakula, ama hakukuwa na vitu kama hivyo, wanakubaliwa kula tu chakula yoyote ile?
Swali nzuri hilo. Kama vile nilikuwa nimekuambia kwamba inategemea mahali mtu ametoka.
The clan.
Not the clan per se, but subtribe. Of which mostly chakula ni ugali mostly. Kuna mboga ya kienyeji na zile mboga za kawaida, na kuna mursik. You know, without mursik we are so kuna chakula ambayo Hawaruhusiwi kukula katika wakati huo ambayo itawaongezea kukaa. Unajua ni ukienda huko umeenda kufanyiwa something special. So it should be food. Kuna aina ya chakula unafaa kukula ndio ikusaidie kimwili uweze kupata nguvu, bali si chakula ambayo inaweza saidia mwili kutoa damu kwa mfano.
Uweze kupata nguvu.
Yeah.
Labda nikuulize swali la mwisho ambayo wengi wangependa kufahamu hasa kuhusiana na jinsi ambavyo jamii ya Kalenjin wanapotoa majina kwa watoto wao.
Naam.
Wanapeana majina kwa kuzingatia nini hasa? Kuna wale ambao katika jamii zingine ama katika kabila zingine wanapeana majina kwa kuzingatia tuseme mnyama, vitu kama hivyo ama nadhani umenielewa.
Naam, nimekupata vizuri sana. Kwanza mtoto anapozaliwa anafaa kuwa identified as male or female. Hiyo ni first thing ya kuangalia kwanza.
Naam.
Na katika kupeana majina, kwanza wanazingatia wakati. Ni wakati gani amezaliwa? Asubuhi, jioni, mchana, usiku. Kwa mfano kuna majina kama vile Kibet. Kibet amezaliwa mchana. Kibet inamaanisha pet, yani mchana. Alafu there is Chebet.
Mchana kwa lugha ya Kalenjin ni pe?
Pet. I'll just say literally in Kalenjin, pet. Kuna vile mahali mtoto amezaliwa. I'll use a good example of Kipchumba. Kama mtoto amezaliwa, unajua kitambo wazazi walikuwa wanaenda kufanya shughuli katika shamba za wazungu huko, tuseme kwa mfano Kericho ama Nakuru etc. So Chumindet is a white man.
Naam.
Chumbiat, we call them Chumbiat. So gives the name Kipchumba. So alizaliwa mahali kuna wazungu.
Naam.
Kuna misimu pia vile vile
Pia walikuwa wanazingatia misimu.
ya wakati wa kiangazi, unaweza pata mtoto ameitwa wakati wa mvua unaweza pata mtoto ameitwa Kiprop, kwa msichana ni Cherop.
Naam.
Alafu kuna tukio vile vile. Kama kuna wageni wamekuja kwetu leo, tutamuita huyo kijana amezaliwa. Kama ni msichana tutamuita Chepto.
Naam.
Kama ni mvulana tutamuita Kipto.
Kipto.
Naam.
Naam, asante sana Cheruiyot Kemboi kwa kufika kwenye studio za TV47. Naarifiwa muda umekimbia sana hapa studioni, lakini natumai nitakualika tena wakati mwingine ili tuchanganue kwa undani zaidi tamaduni hii ya Kalenjin.
Nashukuru sana. Naam. Naam.
Naam, shukrani za dhati kwa kufika kwenye studio za TV47, Cheruiyot Kemboi ambaye ni mzalishaji wa filamu na pia ni msanii,
Mwandishi asa.
mwandishi hasa.
Naam.
Naam, bila shaka mtazamaji, ukiwa pale nyumbani umependa kusikia kwa kina zaidi mgeni wetu kwenye utamaduni wetu siku ya Ijumaa ambaye anafahamika kama Cheruiyot Kemboi ambaye ni mzalishaji wa filamu na pia ni mwandishi. Kufikia hapo mie sina la ziada, natumai umeelewa kwa kina zaidi kuhusiana na jamii hii ya Kalenjin na ni kipi ambacho unafaa kufanya kama mvulana au msichana wakati ambapo unapata nafasi ya kuingiana na jamii ya Kalenjin na labda kuanzisha familia. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Kufikia hapo sina la ziada na natamatisha kipindi hiki na kutakia usiku mwema. Alamsiki.